Shalom, shalom. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu na hizi ni dakika 7 za ufunuo na Elia Joshua, na namshukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya nguvu lakini na neema ambayo ameweza kuiachilia katika kipindi hiki na kupitia platform hii kuendelea kujifunza kile ambacho natamani tuweze kujifunza na kuweza kukielewa kwa kiwango cha maarifa na ufahamu ambao tunao ndani ya Kristo. Na hii ni sehemu ya 11 ya somo ambalo tayari tulikuwa tumekwisha kulianza la What is God's Time ama God's Time, wakati wa Mungu. Na hii sehemu ya 11 na kwenda kufinalize ama kwenda kukamilisha vile ambavyo tulikuwa tumevizungumzia kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 10. Na sio kwamba ndo mwisho wa kujifunza kuhusu wakati wa Mungu, lakini ni msingi ambao ni mzuri ambao utaweza kutusaidia sisi kuweza kuelewa mambo mengine na vitu vingine ambavyo viko connected na wakati wa Mungu, kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu ataendelea kutusaidia huko mbele kujifunza na kuweza kuelewa. Na natumaini pia umevuka kimaarifa, lakini kiufahamu kuna eneo ambalo Mungu ameweza kukufungua na umeweza kupata picha ambayo Mungu alikuwa anatamani uweze kuipata tunapozungumzia wakati wa Mungu. Na kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 10 nimekuwa nikizungumzia na kuelezea wakati wa Mungu, nikizungumzia pia kwamba Mungu hakai kwenye muda. Tukaangalia pia namna ambavyo tunaweza tukamwelezea Kristo kama muda, lakini pia tukaja tukaangalia namna gani ambavyo Biblia inaposema wakati wa Mungu ni kitu gani halisi au maana gani ambayo tunaweza tukaipata kutoka kwenye neno wakati wa Mungu, ama Biblia inapoandika wakati wa Mungu ni kitu gani ambacho Biblia inaweza kutusaidia tuweze kukiona. Na tukaona kwamba kwa namna ambavyo Mungu hakai kwenye muda na namna ambavyo Mungu anafanya kazi kutokea kwenye umilele. Manake tunapozungumzia wakati wa Mungu tukitazama katika uelewa wa kiroho, spiritual understanding, manake tunapata picha ya kwamba tunapozungumzia wakati wa Mungu tunazungumzia kitu cha kiufahamu ama kitu cha kiukomavu. Na katika sehemu ya 8, ya 9 na ya 10 nikazungumzia kwamba unaposema unasubiria wakati wa Mungu lazima ujue kwamba unasubiria kitu gani, kwamba unasema nasubiria wakati wa Mungu jambo fulani liweze kutokea ama Mungu aweze kufanya kitu fulani kwenye maisha yako. Kwa namna nyingine unasubiria ufunuo, kwa sababu Mungu tayari alikwisha kuestablish ama Mungu amekwisha kufanya kila kitu. Hakuna kitu ambacho ni kipi ambacho Mungu anakifanya chini ya jua. Kila kitu Mungu alikwisha kukifanya. Everything has already been established by God in eternity. Kwa kila kitu kimesha wekwa na vile ambavyo vinatokea vilikuwako. Tumesoma kwenye kitabu cha Mhubiri tukaona pia. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho ni kipya, na hata nikazungumzia kwa habari ya msalaba. Biblia inasema kwamba Kristo alisulubiwa kuanzia kwenye misingi ya ulimwengu. Maana yake tukio ambalo tunaliona miaka 2000 iliyopita ni tukio ambalo lilikwisha tayari tokea kabla dunia haijaumbwa ama katika misingi ya kuumbwa kwa ulimwengu. Maana yake hili tukio tayari lilikuwa limekwisha kutokea. Kwa maana yake kila kitu ambacho kinatokea ni kama marudio ya kile ambacho tayari kimesha Mungu amekwisha kukiestablish ama Mungu amekwisha kukitengeneza kwenye umilele. Kwa hiyo hakuna kitu kipya tunapozungumzia kwa perspective ama kwa mtazamo wa Mungu. Kwa hiyo unaposema unasubiria kitu fulani, sio kwamba Mungu ndo anakiandaa. Unaposema unasubiria Mungu aweze kuachilia uzima, aweze kuachilia uponyaji, aweze kuachilia mafanikio, sio kwamba Mungu anaandaa mafanikio, lakini Mungu alikwisha kuandaa hayo mafanikio. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho kwamba mambo ambayo macho hayakuyaona wala masikio hayakuyasikia wala hayakuingia moyoni mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wale wampendao. Maanake kuna vitu ambavyo Mungu tayari amekwisha kutuandalia, alikwisha kutuandalia. Maanake sio kwamba anaviandaa, hivi vitu tayari vimekwisha kuandaliwa na Mungu. Maanake kinachohitajika kwetu ni sisi kuweza kufahamu. Kwa maanake tunaposema wakati wa Mungu, kwa namna nyingine unaweza kuzungumzia ni imani, faith, because faith is ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Na imani huja kwa kusikia. Maanake unaposikia neno la Mungu ama unaposikia ufunuo ambao Mungu amekuwa ameachilia kwako, maanake kuna kitu ambacho unaweza kukiona, na unapokiona hicho kitu kupitia macho ya imani, maanake kuna namna ambavyo unaingia katika vile ambavyo Mungu tayari alikwisha kuviestablish ama vile ambavyo Mungu tayari alikwisha kuvitengeneza. Kwa hiyo tunapozungumzia pia wakati wa Mungu, kwa namna nyingine tunaweza tukasema ni imani, yani kuwa na uhakika wa vile ambavyo bado havijatokea katika ulimwengu wa mwili, lakini tayari vipo katika ulimwengu wa roho.
Na natumaini pia umeweza kufahamu. Kwa hiyo unaposema nasubiria wakati wa Mungu, jua kwamba unasubiria ufunuo, na kama kuna vitu ambavyo bado havijadhihirika katika maisha yako, unabidi uweze kuangalia katika maeneo haya mawili kwamba je, una ufunuo wa kile ambacho unatamani kiweze kutokea katika maisha yako, ama kwa habari ya kile ambacho Mungu anatamani kiweze kutokea kwenye maisha yako. Lakini pia unapofahamu ama kupata ufunuo, sio kwamba ndio kitu tayari kimekwisha kudhihirika kwenye muda wa kibinadamu, lakini unapofahamu maana yake umeingia katika wakati wa kiungu ama wakati wa Mungu. Lakini kuna mchakato mwingine wa wewe kile ambacho umekifahamu kudhihirika kwenye muda. Kwa hiyo natumaini umeweza kujifunza vitu vingi sana, na napo finalize katika sehemu hii ya mwisho ya 11 kwenye somo hili, natumaini pia kuna vitu vingi ambavyo na kuna maswali mengi ambayo tayari umekwisha kuanza kuyajibu, lakini kuna maswali mengine mapya ambayo umeweza kuyapata, na kadri ambavyo utaweza kutafakari na kuongeza tafakari yako, basi Mungu ataweza kukusaidia kuweza kuelewa. Natamani tuweze kuomba kidogo, ni mshukuru Mungu kwa ajili ya somo hili ambalo tumeweza kulifanya, na tuzidi kumwambia Mungu azidi kutufungua macho yetu kwa habari ya vipindi vingine ambavyo vinakuja na masomo mengine ambayo yanakuja. Mungu akubariki sana mpendwa msikilizaji kwa series hii, na natumaini pia umeweza kuvuka kwa sehemu kwa kadri ambavyo umeweza kutenga muda wako na kusikiliza kile ambacho Roho Mtakatifu amekuwa akizungumza pamoja nasi. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako na nguvu zako. Tunasema ni asante Bwana kwa ajili ya somo hili zuri ambalo Mungu umeweza kutusaidia kuweza kuelewa kwa habari ya wakati wako. Tumekuwa tukisubiria, tumekuwa tukichelewa kwa habari ya vile ambavyo tunavitarajia kutoka kwako Bwana, lakini Mungu umetuwezesha kufahamu kwamba tunaposema wakati wa kwako Mungu tunamaanisha ni ufunuo. Nasi Mungu tunasema ni asante kwa sababu kwa namna ambavyo unazidi kutufundisha na kutuelekeza yako mambo mengi ambayo Bwana unaendelea kuyafunua, na kadri jinsi Mungu unavyoachilia mafunuo kwenye maisha yetu ndivyo ambavyo nasi Mungu tunakusogelea karibu kuweza kuelewa vile ambavyo Mungu unatamani tuweze kuelewa. Baba, katika jina la Yesu natangaza baraka hata kwa huyu mpendwa msikilizaji ambaye Bwana alitenga muda wake kusikiliza hili somo. Roho Mtakatifu, tunaomba ukazidi kutufungua akili zetu na macho yetu tuweze kuona zaidi kwa kadri na kwa namna ambavyo Mungu unatamani tuweze kuona. Na kushukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya dakika hizi na somo hili ambalo Mungu umeweza kutupa. Mungu, tunalibariki jina lako na kulitukuza, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mungu akubariki sana ndugu mpendwa msikilizaji. Liko somo jingine ambalo linakuja na series nyingine mpya. Mungu akubariki sana na tukutane wakati mwingine.